Sawa, kuna wimbo wako ambao nimebahatika kusikiliza Ebeneza.
Aha.
Kwa yule ambaye huenda hafahamu kidogo huu wimbo ulipata katika mazingira gani hivyo?
Yaani Ebeneza ni nyimbo ambao inakari ushuhuda wangu. Aha, ushuhuda wangu. Yaani ni nyimbo ya ushuhuda wa kwangu mimi kwa sababu Mungu alinitoa mbali sana. Yeah, niliimba Ebeneza because God picked me from the street. Nilikuwa mtoto wa mtaani. Yaani kwa miaka 12 nilikuwa tu huko, 12 years, Miaka 12 niliingia mtaani when I was 7 years old.
Miaka 12.
Nilikuwa tu miaka 7.
Miaka 7.
Aha. Yani niteseka sana kwa sababu mama na baba walidivorce. Yeah, yani kwa muda huo baba alioa mwanamke mwingine, alafu yani iko media, nataka niwe very careful kwa sababu naweza yani
Mwanamke mwingine. Okay. Mtazamo.
anatazama. Yani yule mama alikuwa ananitesa sana.
Mama wa kambo sasa.
Ehe, alikuwa ananitesa sana, alikuwa ananitesa mpaka nikafika yani level nilikuwa nakula leftovers food ya imbwa, yeah, kwa sababu baba alikuwa under spell, mama aliondoka na kaka yangu mkubwa, yani nilikuwa nateseka sana, niteseka sana sababu baba alikuwa under spell, yani akimwambia watu mtoto wako yani anateseka sana.
Asante sana.
Alikuwa anasema hapana, wanamfundisha kukaa mwanaume mgumu, mgumu, very strong, yeah, atakuwa strong man, yeah.
Strong.
Watu walisema mtoto ni mdogo sana, hawezi yani kukaa hivi, mupe maisha mazuri. Kama hautaki mpeleke kwa mama yake, mama yake anaweza kumtunza vizuri sana.
Wakati huo mama yako alikuwa wapi labda?
Mama yangu alienda kwa mama yake,
Okay. Ambaye ni kwa bibi yako sasa.
alienda kwa bibi yangu. Yaani mi sikujua, nilikuwa mdogo sana. Yaani hapo before nilipoingia mtaani nilikuwa na miaka 3. When they divorced I was only 3 years old. So nilikuwa mtoto mdogo kabisa, ya sijui kitu chochote, siwezi kutembea peke yangu, until that's why I waited until I was 7 years, ya miaka 7, yani akili zinaanza kuja, siwezi kukaa hivi, hii ni nyumbani, hii ni nyumba ya baba yangu. Kwa hiyo yani nilikuwa nateseka nateseka. When I was 7 years nilikimbia nyumbani, kaenda kumtafuta mama huko, sikumkuta, na naenda redio, na nauliza watu, nauliza hamna.
Nyumbani.
Yeah, I didn't find my mother. So I met a group called Red Eyes in the land of Copperbelt huko Zambia. Yani another life started. I was there, they welcomed me, walinipokea. Yani hao ni watoto wa mtaani, walikuwa na group. Aha, walikuwa na group, walikuwa wana terrorize watu, walikuwa wanapiga watu, snatching people's things. Yani ilikuwa ni gang group, ilikuwa mbaya kabisa. Yani watu walikuwa wanaogopa hiyo team. Yeah, those are the people that welcomed me, wakaanza kunifundisha how to survive in the street, how to have my food, for me to sleep, I have to fight for everything. Yani nilikuwa mtoto mdogo miaka 7 tu, nikaanza kuteseka kuteseka kuteseka, wananifundisha mambo mabaya, yani I suffered. Yani nakatakata tu, yeah.
Okay.
Yani when I was 19 years, hiyo ni miaka 19, aha.
19.
19, alafu Mungu aliongea na mtumishi wa Mungu Apostle Enoch Mzia Chisulo, alikuwa anakaa Kalulushi huko. Akamwambia nina mtoto wangu yuko huko mtaani, enda kamchukue, enda kamchukue, alafu umbebe, nani, mtunze kama ni mtoto wako wa Wa kumzaa.
Mzaa.
That man of God who is my father even today took care of me, nurtured me into the things of God. He suffered because a lot of things happened. I damaged a lot of things in his house, in his life, in the church. Yani watu walikuwa wanamcheka kwa sababu nilikuwa nafanya mambo mabaya sana hata kanisani. Nani nimetoka kanisani hapo naenda nyuma ya kanisani kuvuta nani, cigarette, hata bangi, everything.
Bangi.
Yani akaniona ananiita tu vizuri vizuri, ananiambia kwa sauti
Pole.
ya pole, mtoto wangu, Mungu anakupenda sana, yani sitaki wewe yani kupita kwa mambo haya. Mungu anakupenda, alafu Mungu anakupeleka mbali sana. Stop what you are doing. God loves you, my son, and I love you. Ananipa yani upendo, ananipa upendo because I never experienced love. So yeye alikuwa ananipa tu upendo, ilikuwa ndiye dawa yangu. Wewe nipe tu upendo, ya usinifokee, usifanye kitu, usinipige, yani nipe tu upendo, yani hapo itakuwa ni dawa yangu. Yani nilikuwa nafanya mambo mabaya sana. Yeah. And God helped my father and I to pull through whatever we went through, whatever I went through. Yani mambo mengine siwezi nikayasema hapa kwenye media, lakini I suffered and the man of God also suffered, kwa sababu Mungu alimwambia don't chase him. Huwezi kumfukuza huyu mtoto kwa sababu ni wewe tu nimekupa vision na assignment, ni wewe tu, ni wewe utafikisha mpaka mwishoni, mpaka yani akae tu, akae independent, settled. Yani aliteseka. Lakini ile that's what tunasema thus far, this far the Lord has brought me, Ebenezer. Yani niteseka mpaka Mungu akanifanya nilivyokuwa hapa, mpaka Mungu akaongea na mimi akanitengeneza, hey, akanifanya pana biti mpaka nimekaa njiani, mpaka yani yeah, I'm in the right track. God used the same man of God who is my father today, my spiritual father. He's still mentoring me, he's still coaching me, he's still panel beating me, he's still working on me because God has given him a vision about me. Ndio maana niliimba hiyo Ebenezer because yani it's from my heart. Yeah. Niliimba this far, this far, the Lord has brought me this far, this far, the Lord has brought me, Ebenezer, Ebenezer. Yani wimbo mzuri sana yani inanitouch hata mimi kwa sababu yani nakumbuka. I remember what I went through. I suffered in the street. Yani I tried mambo mengi to take my life, yani to kill myself, lakini nilishindwa kwa sababu Mungu alikuwa na plan ya kwake katika moyoni mwangu, yeah, katika maisha yangu, katika ministry. Yeah, yani me I didn't know that God called me for this. Sasa hapa najua ndio maana yani nilipita kwa mapito kwa sababu ya muda huu, so that someone can know and believe that God is real. If he can do this to me, he can do it to you. Yani nilipita kwa mapito mengi sana, yani siwezi yani
Elezea.
kuyaelezea hapa kwenye media, lakini Mungu mkubwa sana, ndio maana niliimba ile nyimbo Ebenezer. Hiyo nyimbo nataka yani tufanye remix na Bella Kombo. Ndio nyimbo nataka tufanye remix na Bella Kombo so that it can reach other nations and other people, they will be blessed. Kwa sababu najua ataimba Kiswahili. Aha, and watu wale ambao hawa understand Kiingereza na Kizambian, yeah, wanaweza ku understand lugha yao and I want that song to go far. I want my story to go very far. I want to encourage someone. Kama unapita kwa mapito, nakwambia Mungu yupo, Mungu mkubwa sana, anaweza kuyatoa yote na kukupa maisha mazuri kama alivyofanya kwa mimi.
Mm. Mm. Mm.
Niko hapo nasafiri, yani countries, nations have been blessed because of what God did to me. And God raised me so that I can encourage you. Kama uko Tanzania, uko Mwanza, uko Zambia, uko Uganda, East Africa, wherever, uko Marekani, nakwambia Mungu mkubwa anaweza kukutoa hapo chini na kuweka juu. Yeah, God is greater than anything else.
Mm.
Yes.
Okay, umetuambia ulitoka nyumbani ukiwa na miaka 7, ukaenda mtaani, ukaishi miaka 12 na ukaja kuchukuliwa na mchungaji ukiwa na miaka 19.
12, 12. Yes. Na 9. Yes.
Miaka 12 umekuwa mtaani na baadaye umekuja kuwa mtumishi mkubwa, mchungaji, mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili, kutoka kwenye kuvuta madawa ya kulevya hivyo. Natamani kujua ukimwona mtoto wa mtaani kitu gani ambacho kinajengeka akilini mwako? Tumezoea kuona ama tunajua watoto wa mtaani, watoto ambao wameshindikana, watoto ambao wakorofi. Ukiona mtoto wa mtaani kitu gani ambacho kinakuja kwenye akili yako?
Yaani nikiona mtoto yuko huko mtaani najiona mimi yani, yeah, nakumbuka yote, nakumbuka yote, yani I remember everything. I see myself in them. Yani nataka kuwa like to help them. I want to help them.
Mm.
I want to help every street kid, every orphan. Ndio maana kuna program inaitwa Go and Worship.
Mm.
And go and worship, go and mwabudu Mungu. Okay? Yani sio kumwabudu Mungu na nakuabudu. Yani if you help that child, namwabudu Mungu. Aha, namwabudu Mungu. Yani I pray to God that God will give me more people to support, because we are doing this.
Mm.
We are going to the street, we are going to the orphanage to bless them. Some of them, they are willing to follow Christ. They are willing to work for God. Some of them, they are willing to be kept. Yani wanamtunza watu, wanamchukua, wanaanza kumtunza vizuri. Yani wale ni watoto wazuri, ukimpa tu maisha mazuri, anapitia kwa counseling, unamwita mchungaji na wale ma counselors wa from the government, other institutions, wale wa organizations ambao wana nani, they look after those kids. Yeah, tunawaomba yani waje pamoja, let us come and help. Yani moyo wangu unaumia sana, yani nikiwaona watoto moyo wangu unaumia sana kwa sababu nilikuwa huko, Mungu amenitoa huko.
Mm.
Yani siwezi nikamdharau mtoto au mtu namuona yuko mtaani. Yani nasikia vibaya sana kwa sababu yani sina tu ability yani ya kuwatoa wote watoto. Aha. Yeah. So I feel very bad and I pray to God that God will help me to have more supporters, more people, more investors that can come in and just help out with my vision. Yeah, because nataka kujenga Prince Keddy Foundation. Yani hiyo foundation ni wa street kids and wa orphans, tunawachukua tunawaweka huko kwenye nyumba, wanaenda shule, alafu tunawafundisha mambo ya Mungu, neno la Mungu ya wanakuwa wanajua kwamba Mungu ni mwenyewe amenitoa huko mtaani, amenipa maisha mazuri kwa sababu ananipenda, he created me, anataka mimi nikae mtoto ambao anamjua Mungu, anamtumikia Mungu.
Mm.
Yaani wengine watakaa ni madoctors, wengine watakaa ni mateachers. Yaani ukifanya hivyo you are actually securing the future of this world, of this nation and the continent.
Mm.
Yaani njoni tu wote tushikane, alafu tuwasaidie hawa watoto.